Na mtazamaji wa KTB Media Online TV, hapa tuko kwenye eneo la tukio ambalo limetokea asubuhi ya leo hapa katika wilaya hii ya Kyerwa, kata ya Nkwenda. Ni tukio kubwa kweli kweli ambalo linahusisha moto mkubwa ambao umewaka katika banda kubwa ama kiwanda cha kutengenezesha masofa. Hii kiwanda hiki kilikuwa kinamilikiwa na watu wanaitwa Upendo Group. Upendo Group ndio walikuwa wakimiliki kiwanda hiki. Kama ambavyo unaona moto unaendelea kufoka mahali hapa, kwa maana ya kwamba bado watu wanaendelea kuzima moto huu. Ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, lakini kwa kushirikiana na watu mbalimbali, wananchi wamejitokeza wengi kweli kweli kwa ajili ya kuweza kuzimisha moto huu. Viongozi waliokuwepo, alikuwepo mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kyerwa, lakini pia mbunge wa jimbo la Kyerwa naye alikuwepo, na yeye alikuwepo katika uzimaji moto. Tuendelee kukusanyia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea, lakini pia mahojiano mbalimbali ambayo yanaendelea katika viwanja hivi vya Nkwenda, na kama unavyoona watu wanaendelea kuzima moto. Nitakwenda kuzungumza na baadhi ya watu hapa ambao watakwenda kutueleza ni namna gani moto ulitokea, lakini pia chanzo cha moto huu ni nini. Yes. Stali niko na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kyerwa, na yeye na kama ambavyo nimekueleza hapo awali kwamba alikuwepo kwenye zoezi la kuzima moto, ameshirikiana vyema kabisa na wananchi wa kata hii ya Kyerwa. Mheshimiwa mbunge, pole na majukumu, lakini pia hongera, tumeona juhudi zako kubwa sana za kuzima moto huu ambao umetokea kwenye kiwanda hiki cha Upendo.
Asante. Kama ulivyoona wote tumeona, nafikiri hamna jipya. Tumeona moto, tumekuja kushirikiana nao kuuzima. Tunashukuru Mungu, kwanza vijana wametoka wakiwa salama, hilo ndilo la muhimu, na vitu vingine vimeokolewa kidogo, lakini tunaamini baadaye tutajua chanzo cha moto ni nini, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujajua chanzo. Kwa hiyo huwezi ukasema lolote juu ya tukio hili, umeme ni umeme au ni labda kuna kitu kingine kilikuwa kinaendelea.
Kumekuwa na changamoto nyingi sana za moto katika kata hii ya Nkwenda, lakini kwa leo hii tumeona moto nyingi huwa zinatokea usiku, lakini leo umetokea mchana. Wananchi wa wilaya ya Kyerwa sasa unawaelezaje kuhusiana na matukio haya ya moto?
Jamani, mko barabarani? Mimi ninachosema, unajua unaweza ukazungumzia tukio kama umeshajua chanzo ni nini. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi tukajua hayo yanayotokea usiku au hili chanzo chake ni nini. Kwa hiyo tukishapata chanzo, shida ni nini, ndio unaweza sasa ukaongea. Kama ni shida ya umeme, tunaweza tukaongea kuhusu watu wa umeme, angalau kuhakikisha miundombinu inakaa vizuri ili yasitokee matukio kama haya. Lakini kitu kingine ambacho mimi nasema ni vizuri kuhakikisha vyombo vyetu viko salama pale hasa hasa tunapofanyia kazi. Mimi kikubwa niseme tuwape pole hawa vijana ambao wamepata ajali hii, janga hili la moto. Na tuseme mimi kama mbunge niko pamoja nao. Wakishafanya tathmini na tukajua shida ni nini, basi tutakuwa na tamko la kutamka.
Mheshimiwa mbunge wanatoka mara baada ya kujua tathmini ya vitu ambavyo vimeungua kwenye moto, lakini pia hasara ambazo zimetokea. Yes, hii ni KTB Media Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika chaneli yetu nzuri kabisa ya KTB Media. Naendelea kukusogezea mahojiano mbalimbali ya wananchi, lakini pia viongozi wa serikali. Yes.
Jirani kabisa, shuhuda wa kwanza pale juu hali alivyoiona.
Naam, tuko na majirani ambao wanaishi katika maeneo haya ambayo yametokea janga la moto. Basi, mambo vipi?
Safi kabisa,
Poleni sana kwa tukio ambalo limetokea, lakini pia unaweza ukatueleza ni namna gani tukio limetokea?
asante, nimeshapoa. Kwa wanankwenda kiujumla kabisa, kwa jina naitwa Mjasamara Mpya Kyerwa, kwa jina maarufu ni Jabeli Makoki. Mimi ni mkabara na hii kampuni, hiki kiwanda ambacho kimeungua. Nilikuwa pembezoni kama hatua 5 kwenye ofisi ambayo imeungua. Sasa nikaona moshi mkubwa sana. Nilivyoona moshi mkubwa sana ukitanda juu na ukisambaa, nikajua kwamba hapa ni hatari, tumeingiliwa. Kitu ambacho nimekifanya kiurahisi, nikawa nimekimbia kwa ajili ya kuweza kuangalia ni kizuizi gani ambacho kinaendelea pale, niweze kushiriki kama jirani kumuokolea vitu ambavyo vimeungua. Nikawa nimekimbia na watu mahususi wakawa nakimbia, watu wenye roho safi Kwa ajili ya kumwokoa jamaa yetu. Nilipofika nikaona moto mwingi ukisambaa. Sasa nikajaribu kuvuta masofa ambayo yalikuwa yakisambuliwa na moto, nikajaribu kukimbia kutafuta panga kwa ajili ya kukata miguu ya jengo lililojengwa la kibanda kwa ajili ya kuokoa itimizi asilimia kidogo za kibanda ambacho kilikuwa kimejengwa. Basi nikawa nimetoa ushirikiano huo na kushirikiana na wananchi wenzangu. Basi nikaendelea kuokoa vitu, nikiangalia pembeni rafiki yangu nikawa simuoni. Nikajua rafiki zetu, jamaa zetu huenda wamempeleka mazingira husika kuweza kupumzisha roho yake. Naam.
Asante sana na lakini pia tuko na shuhuda mwingine hapa. Asalamu alaykum shehe.
Alaikum salaam warahmatullah.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Tueleze ni namna gani tukio lilitokea, lakini pia umeshiriki kwa namna gani kuweza kuzima.
Kwa kweli kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kikubwa zaidi ni kuwashukuru jamaa zetu walioshiriki kutusaidia kuzima moto huu. Kiujumla nampa rafiki yangu pole sana, ajikaze yawe na moyo wa uvumilivu. Hasa limetokea basi hamna namna, labda cha msingi ni kuwashukuru jamaa zetu walioshiriki kutusaidia kuzima moto huu. Basi nampa pole.
Basi asante sana.
Asante.